Naona watu wengi ambao ni vijana. Mwambie mwenzako hivi, ukitaka kujua dunia inaenda wapi, angalia vijana wanafanya nini. Mwambie tena. Mwambie tena. Of course, ukitaka kujua dunia inaenda wapi, angalia vijana wanafanya nini. Sawa? Maana yake watu wanasema vijana wanachokifanya sasa hivi au vijana wanachopitia sasa hivi ndio dunia inakoelekea. Sawa jamani? Okay, sawa. Sasa nataka nigusie mambo machache ambayo vijana wanayapitia ili ujue dunia inaelekea wapi sasa hivi. Katika semina ya leo utajifunza mambo mawili. Hebu nyoosha kidole chako, fanya hivi. Mawili. Mawili. Ehe. Jambo la kwanza, weka moja. Jambo la kwanza, mwambie mwenzako, yani mgeukie, mwambie hivi, utajifunza namna ya kujiongezea kipato kupitia tasnia ya afya. Mwambie tena, hajaelewa huyo. Tasnia ya afya, okay? Jambo la pili, utajifunza namna ya kutatua changamoto za watu za kiafya huku ukiingiza pesa. Okay. Alafu jambo la tatu ambalo ni bonus. Okay? Kwa hiyo hii tatu naweka tatu. Utaamshwa. Sema utaamshwa. Sema utaamshwa. Of course. Sasa kuna mambo ambayo hayafundishi shuleni. Okay? Jambo la kwanza ambalo halifundishi shuleni au na wazazi hawafundishi, lakini nasema shuleni kwa sababu watu wengi, wazazi wengi wanachukua watoto wao wakiwa wadogo wanawapeleka shuleni. Wazazi wengi hawafundishi watoto wao kuhusu pesa. Halo, watu hawafundishi kuhusu pesa. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Watu wengi wanafundishwa namna ya kuingiza pesa kupitia njia moja tu ambayo inaitwa ajira. Mwambie mwenzako ajira. Ndio njia ambayo watu wanaifahamu. Ni njia pekee ambayo wanaifahamu kuingiza pesa. Lakini kumbuka, kuingiza pesa kuna njia zaidi ya moja. Okay? Kuna njia zaidi ya moja. Na siku zote mtu ambaye amefundishwa kwa muda wa miaka 25 kwamba njia pekee ya kutafuta ya kuingiza pesa ni kuajiriwa, kila tatizo lake la kiuchumi anadhani anatakiwa atafute kazi. Na hata hapa ninapoongea kuna watu wanashangaa, he, kwa hiyo mimi nikiwa sina hela sasa natakiwa nitafute ajira au? Mwambie mwenzako sio kweli. Mwambie tena sio kweli. Kwa hiyo leo nipo hapa nikuamshe tu faster ili uweze kuelewa. Sasa kuna vitu ambavyo vijana wanapitia sasa hivi. Kuna mara nyingi nimekuwa nikiendesha Tanzania, mimi naendesha gari, napenda sana kufanya route. Lakini siku hizi ni kwamba unapoamua leo nataka niende Dar es Salaam, unachukua simu yako unafungua sehemu ya Google Map. Ukifungua sehemu ya Google Map unaiachia ile sehemu hapo inaongea na wewe. Hello, hapo unatakiwa ukate kushoto, okay? Lakini miaka 10 au 15 iliyopita ilikuwa ukiwa unaenda sehemu inabidi uwaulize watu njiani, okay? Unauliza watu njiani. Kwa hiyo njia ya kwenda sijui Mwanjelwa ni wapi? Ah, wanakuelezea. Lakini sasa hivi unaweza kuchukua Google ukaweka kila kitu kikakuelezea, sawa? Okay? Sasa watu wengi hawajui mabadiliko huwa yanatokea polepole sana kiasi kwamba watu wengi hawajui kama mabadiliko yanatokea. Mabadiliko yanatokea kama vile mtu anavyozeeka. Kama kuna wazee wapo hapa, watu waambie walipokuwa wanazeeka walikuwa wanajihisi wanaumia. Hamna. Unajikuta tu ghafla, mbona sura inajikunja, nywele zinanili, na hivyo ndio mabadiliko yanapotokea. Kwa sababu mabadiliko yanatokea polepole sana, watu wana tabia ya kutokuyaona na wanachukulia poa, wanaishi kama kawaida. Sasa hiyo niliyoelezea inaitwa artificial intelligence. Ingawa wewe huijui sana au unaisikiliza, lakini hiyo itapoteza zaidi ya asilimia 45 ya ajira zote duniani. Mwambie mwenzako asilimia 45. Sema asilimia 45. Of course, maana yake nini? Maana yake kama njia pekee ambayo unaijua wewe ya kujiongezea kipato ni kuajiriwa, lakini artificial intelligence pekee yake itachukua asilimia 45 ya ajira zote. Kwa hiyo kizazi kitakuwaje sasa hivi? Itakuwa hivi: amesoma na degree lakini hana kazi. Kama unabisha, kama hujakutana na mtu aina hiyo au umeshakutana na mtu aina hiyo, piga kofi moja hapo ulipo. Piga kofi la pili. Kwa kama baba yako alikwambia hivi, nenda kasome ili upate kazi nzuri ubadilishe maisha yako, mwambie mwenzako amekudanganya. Mwambie tena uongo. Ngoja nikupe statistics nyingine. Utaka kujua dunia inaenda wapi, angalia vijana wanafanya nini. Kuna taasisi inaitwa Rapoa. Okay, hiyo taasisi inasema kwamba Tanzania peke yake kila mwaka inatoa watu wenye degree zaidi ya milioni 1.
Lakini soko la ajira linaajiri watu 250,000. Maana yake kuna watu 750,000 kila mwaka ambao wanakuwa hawajui wanaenda kufanya nini. Lakini vile vile inasema kwamba hawa watu 250,000, mtu wa kawaida anatumia zaidi ya miaka 5 kupata ajira. Halo. Mwambie mwenzako mhm. Sema tena mhm. Na mtu yeyote ambaye amesoma degree, diploma au certificate akikaa miaka 2.5 bila kutumia ile elimu yake inakuwa haina kazi tena. Inakuwa absolute. Haina kazi. Maana yake hivi, ukimchukua mtoto leo ukamfundisha IT akakaa kwa muda wa miaka 2 bila kuajiriwa, maana yake ile IT yake akirudi tena kwenye soko la ajira ameshapotezwa yani. Watu wameshaenda mbele. Umenipata? Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake hivi, ukitaka kujua dunia inaenda wapi, angalia vijana wanafanya nini. Kwa hiyo kuna story sasa hivi ambazo zinatokea. Kwa mfano kuna story moja ninayo hapa ya Jamii Forum, tunge display pale, lakini sema tu hapo jamaa anahangaika. Naweza nikawasomea, msikilize. Ndio ujue vijana wanafanya nini. Nasema hivi. Tumshauri kijana huyu hana ajira, umri unaenda na anaona ni msala kurudi kijijini. Mambo ni mengi na ni magumu, muda ni mchache. Amemaliza chuo kikuu ngazi ya shahada 2015. Amejitahidi kusaka ajira lakini anaelekea kukosa sifa za kuajirika kwa mujibu wa sheria kutokana na kigezo cha umri na uzoefu. Fedha ngumu, haoni cha kufanya. Kodi ni shida, kula ni shida. Anakwepa hata kushiriki mambo ya kijamii kama vile ndoa na misiba. Anasononeka, anajuta, ananungunika na anajiuliza alikosea wapi. Anaona aibu hata kurudi kijijini kwao. Lika lake na wadogo zake wa shule wameoa na kuolewa, wana nyumba nzuri, maisha mazuri, biashara kubwa na kipato kikubwa. Halo. Kama umeshakutana na kijana wa aina hiyo, piga kofi moja. Kama wewe umeshakuwa kijana wa aina hiyo, tikisa kichwa. Okay. Ukitaka kujua, mwambie mwenzako tena, ukitaka kujua dunia inaenda wapi, angalia vijana wanafanya nini. Mwambie tena basi. Angalia vijana wanafanya nini. Maana yake nini? Maana yake hivi. Hapa kuna statistics inasema hivi. Inasema hivi, kuna hii hapa inasema hivi. Mishahara ya walimu iendane na kupanda kwa gharama za maisha. Hii ipo hivi. Jamii Forum. Maana yake nini? Maana yake hivi. Katika jamii yetu sasa hivi kuna tatizo la kwanza ambalo mimi nimekuja kuliaddress hapa kwenu. Tatizo la kwanza linaitwa watu wanatafuta namna ya kujiongezea kipato, hawajui wafanye nini. Gharama za maisha zinapanda kila siku, lakini watu hawajui wafanye nini kujiongezea kipato. Wazazi kwa sababu hawajui kinachoendelea wanasema kwamba bana, mwanangu, nimekopa ili nikusomeshe upate ajira, upate kazi, usome. Lakini sasa mbona uko nyumbani? Serikali na yenyewe haijielewi. Na ukitaka kujua kama serikali haijielewi ni kwamba madogo wamesoma MUST hapo, wamemaliza, siku ya graduation wamegraduate. Alafu anakuja mtu mmoja ambaye ameajiriwa serikalini, anasema vijana tafuteni, anzeni kujiajiri. Maana yake nini? Maana yake umenisomesha miaka 3 ili niajiriwe, alafu siku moja unaniambia nijiajiri. Halo. Halo. Maana yake nini? Maana yake hivi. Sasa hivi mtu yeyote mwenye akili timamu anatakiwa ajifunze namna ya kujiongezea kipato chake kwa njia nyingine ambayo zaidi ya ajira. Ndio maana. Kwa kama upo humu kwenye semina ya leo, haujaja kukaa hapa labda ujisikie vizuri, hapa tutakwambia vitu ambavyo ni vizito ambavyo watu hawakuambii. Najua uchaguzi unakaribia, wanasiasa watakuja kwenu, wataongea kwamba mnatakiwa, watawapa ajira. Baada ya muda kutakuwa kuna ajira. Naomba twende vizuri. Rais Magufuli alivyokuwepo, watu walikuwa hawana ajira, walikuwa wana ajira? Walikuwa hawana. Sio hivyo? Haya. Mama Samia mstaarabu, mpole, hela habani sana. Vipi? Ajira bado tatizo, sio tatizo? Tatizo. Sio hivyo? Vipi Kikwete? Tatizo. Sio hivyo? Tutoke nyuma turudi nyuma. Mkapa tatizo. Swala kujiza ila hapa. Swala la ajira, jinsi ambavyo marais wanazidi kwenda mbele, linazidi kuongezeka, linapungua? Linaongezeka. Haya, shika kichwa chako basi. Shika kichwa basi hapo. Jishike kichwa basi. Haya, mwambie mwenzako, jiambie mwenyewe, Mungu. Mungu, naomba unisaidie niweze kujifunza kuingiza kipato kwa njia nyingine zaidi ya ajira, na niwe open kwenye vitu ambavyo vinaweza kunisaidia Kujiongezea kipato. Alafu jipigie makofi hapo. Jipigie makofi makubwa kabisa. Okay? Jipigie makofi. Sasa angalia, mimi napenda sana data. Kuna hii hapa inasema hivi, idadi ya wafanyakazi wasiojua cha kufanya baada ya kustaafu ya paa. Halo. Maana yake hivi, ngoja nataka nikufundishe kitu cha muhimu hapa. Maana yake hivi, watu ambao wanaajirika kwenye jamii yetu sasa hivi wako wengi sana ambao wamequalify. Sio hivyo eh? Kwa sababu wako wengi, mimi mwajiri nina option na watu wengi ambao wako overqualified. Kwa hiyo sina haja ya kuwalipa niliowaajiri zaidi kwa sababu ninao wengine wengi ambao naweza nikawalipa kidogo, sio hivyo? Kwa hiyo mwajiri sasa hivi hawezi kuongeza mshahara kwa watu. Kwa hiyo maana yake hivi, kuna tatizo jipya limeibuka. Tatizo hili linasema kwamba nimefanya kazi, nimeajiriwa, lakini kipato changu hakitoshi. Okay, hilo ni tatizo jingine jipya. Kwa nini? Kwa sababu ni kweli umeajiriwa, lakini mpo wengi huko nje. Mimi mwajiri sina haja ya kulipa zaidi wewe, ili iweje? Kwa sababu naweza nikamtafuta mwingine dogo pale ambaye hana chochote, analala ghetto, naweza nikamlipa robo ya mshahara wako na akaja akafanya vizuri na akajituma zaidi. Kwanza wewe nguvu zinapungua zaidi. Kwa hiyo waajiri wana options kubwa zaidi. Kwa maana yake nini? Kuna tatizo jipya limetokea kwamba hivi, sio tu kwamba wale waliopo wanafunzi kama madogo hao wengi wanakosa ajira, lakini vile vile waliopo kazini wana struggle vile vile na namna ya kujiongezea kipato. Halo. Halo. Kwa hiyo sasa hiyo inatokea nini? Inatokea kwamba kuna crisis inatokea. Kwa mfano hapa naangalia hapa ITV walitoa hii hapa, wanasema kwamba tungezi display pale, sema jamaa anahangaika hapo. Sema kwamba wastaafu wa idara mbalimbali mkoani Tanga wameiomba serikali kuharakisha kuwaongezea viwango vya pensheni kutokana na kupanda kwa gharama za maisha. Halo. Moja ya changamoto kubwa sana ya watu ambao wameajiriwa somewhere popote pale wakiwa bado vijana, huwa wanadharau namna ya kuingiza faida zaidi kuliko mshahara. Wengi wanadharau. Okay? Kwa hiyo wanajikuta sasa siku wakistaafu ndio wanaamua kuwa wajasiriamali. Okay? Nimeona sana hiyo kwenye jamii yetu. Na kama unamfahamu mtu yote mzima ambaye alikuwa anaishi maisha mazuri alivyokuwa ameajiriwa, lakini baada ya kustaafu akaanza kuwa mjasiriamali, piga kofi moja. Piga kofi moja hapo, piga kofi la pili, afu mwambie mwenzako finali uzeeni. Mwambie tena finali uzeeni. Sema finali uzeeni. Okay, kitu ambacho waajiriwa wengi hawafahamu wanapostaafu ni kwamba gharama za afya zinaongezeka. Mwambie mwenzako gharama za afya zinaongezeka. Of course, kwa sababu gharama za afya zinaongezeka, kwa maisha yanakuwa ni hayaeleweki. Watu wengi, watu wazima, tena ogopa sana wale watu wazima ambao walikuwa serikalini wanapiga madili, yaani wanaingiza hela pasipo kufanya chochote. Unajua zile hela kama kipindi hichi sasa hivi kuna hela ambapo watu hawafanyi chochote ile wanaingiza hela. Ogopa sana watu wa aina hiyo. Au ni watu ambao watakuja kuhangaika sana baadaye. Halo. Kwa hiyo sasa kuna kitu kipya kimetokea hapa. Maana yake hivi, kuna watu ambao ni vijana, naongelea miaka 25 mpaka miaka 45, wapo kwenye taasisi tofauti, wanafanya kazi kidogo ili walipwe mishahara, hawafanyi zaidi. Ndio maana hakunaga effectiveness katika taasisi yoyote ile ya serikali, kwa sababu watu wanafanya kidogo ili walipwe mshahara, hawafanyi zaidi. Kwa nini wafanye zaidi? Nataka nikufundishe leo hicho kitu. Kuna aina mbili za vipato. Mwambie mwenzako aina mbili. Sema aina mbili. Aina ya kwanza inaitwa mshahara. Mwambie mwenzako mshahara. Sema tena mshahara. Sema mshahara. Sema mshahara we. Hiyo ni aina ya kwanza ya kipato. Hiyo aina ya kipato ya kwanza ambayo watu wengi tunaifahamu, ambapo mtu akiwa anafanya kazi ili apate mshahara, haijalishi yupo sehemu gani, ameajiriwa na Wahindi, ameajiriwa na cheti, hajaajiriwa na cheti. Mshahara una tabia zifuatazo. Tabia ya kwanza ya mshahara, inakatwa kwanza kabla ya kupokea. Halo. Inakatwa kwanza, itakatwa NSSF, mkopo utakatwa kwanza, kila kitu kwanza kabla hujapokea. Hiyo ni moja. Tabia ya pili ambayo ni mbaya ya mshahara ni kwamba hata ukiongeza juhudi kiasi gani haiongezeki. Hata ukiongeza juhudi kiasi gani haiongezeki. Kwa hiyo mimi ni mwalimu leo wa shule yoyote hapa Mbeya, nikawa niko serious sana na watoto, mshahara wangu kama 800,000 ni 800,000, hata kama natoka saa 12 alfajiri na hata kama nafanya sana kiasi gani, haiwezekani uongezeke. Kwa hiyo inakuwaje? Nikiwa bado mpya tajituma sana, lakini nitawakuta pale wenzangu walimu wale wa zamani wenye miaka 10, 15 wanakaa na kuangalia tu, ajifanya na moyo na watoto hao. Baada ya muda spidi itaisha na upepo utaisha, utagundua kwamba aisee, hata nikifanya sana hakuna anayeniona na hata hela iongezeke. Mwambie mwenzako hivi, huna haja ya kupewa maua, unatakiwa upewe hela. Unaonaga kwenye mara nyingi tunaonaga kwenye WhatsApp, wale walimu ambao wana moyo wanacheza hivi kabisa. Tunaonaje? Wanasema hey, huyu ana passion, ana passion, ana passion, yani anacheza na watoto hivi. Lakini yule mwalimu wa hivyo mpe miaka, yule ni mpya, wanakuwa ni vijana. Mpe miaka 5 anakuwa kama wao walimu wengine, anafanya kidogo tu ili apate alipwe mshahara. Kwa sababu gani? Kwa sababu atakifanya sana anapata nini? Kwa sababu kipato ambacho anafanyia kazi ni kipato ambacho hata kama akijituma zaidi kiasi gani hakiwezi kuongezeka. Yaani ndio tatizo. Kwa hiyo kama kuna daktari kwenye hospitali yoyote hapa atakuwa anafanya kidogo tu, yani anashangaa huyu hana hata huruma, hata hana huruma, alipwi hata akijitoa sana. Kwa hiyo nikimkimbilia huyo mgonjwa ambaye anataka kufa hapo, nikakimbia nikajitoa, yani napata nini sasa? Hamna ninachokipata. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake hivi, panapouzia weka rupia, mwambie mwenzako. Panapouzia weka rupia. Maana yake ukienda kwenye taasisi za serikali, jua hicho, acha kuwalaumu, wape kidogo watafanya zaidi. Sio hivyo au? Sina kuaga hivyo jamani au? Kwa sababu wanafanya kipato ambacho hakiongezeki. Sasa kuna kipato cha pili ambacho ndio niko hapa leo kuwaelimisha. Kipato hichi kinaitwa faida. Mwambie mwenzako faida. Mwambie faida. Mwambie faida. Kipato cha faida ni kipato ambacho kinaongezeka ukiongeza juhudi zaidi. Tabia namba moja. Lakini kipato hichi unakipata kwanza ndio unalipa madeni baadaye. Halo. Kwani wafanyabiashara wakiwa wamekopa mkopo, si wanaingiza faida kwanza afu wanapeleka marejesho eh? Kuna tofauti ya kupeleka marejesho na kukatwa mkopo, ni vitu vitu tofauti. Maanake napeleka marejesho, maanake napeleka mimi napeleka. Maanake nini? Tupo humu leo, kama wewe ni kijana humu humu ndani, unatakiwa ujifunze namna ambavyo unaweza kuingiza kipato cha pili. Na ndio maana tuko kwenye semina ya leo kukuelimisha. Na mara nyingi semina kama hizi huwa hazivutii sana, kwa sababu watu wengi huwa hawapendi maarifa, ila wanapenda nini jamani? Wanapenda nini? Miujiza. Halo. Kwenye maarifa watu hawapendi. Kama unabisha, kawafundishe watu. Usema vijana nataka nije niwafundishe masomo maalum, jinsi ya kujijua wewe mwenyewe ni nani, jinsi ya kujua wanaume walivyo, tujifunze. Alafu kuna maombezi, jinsi ya kupata mwanaume na mpenzi, watakuja wengi kwenye maombezi. Kwa sababu popote nadhani hapa Mbeya kuna makanisa mengi sana. Okay? Ni vizuri kumwamini Mungu, lakini ni vizuri kuwa na knowledge. Okay? Jishike kichwa chako, mwambie mwenzako Mungu nipe akili. Mwambie Mungu nipe akili. Jishike kichwa, sema Mungu nipe akili. Niwe na maarifa. Nitoke kwenye hisia. Siku zote watu wengi wanapenda miracles. Kwamba kuna formula za hela, principles ambazo Mungu azitengeneza. Ila siku hizi watu wapo tayari wana preach kwamba nikuombee upate hela. Lakini ukikaa ukigundua na gundua kuna watu ambao ni Wahindi, kuna watu ambao mabaniani wana hela zaidi, kuna Wachina wana hela. Hela ni principle. Na kwenye Biblia imeandikwa kwamba nitawanyeshea mvua wote waovu na wema. Halo. Manake hivi tupo hapo kwenye darasa la leo, hautosisimka humu ndani leo, hautosisimka sana yani. Okay, hutopiga kelele, lakini naamini utaondoka na value na thamani. Kwa hiyo jipigie makofi kwa kuwepo hapa. Sasa tunaenda kwenye session moja fupi sana inaitwa kunetwork. Semina ya leo ni semina ya itakuwa interactive. Kwa hiyo kwa dakika chache natoa zoezi moja simple sana. Kila mtu hapa amekuja peke yake, wengine wamekuja wawili. Lakini nataka nikufundishe kwamba chochote unachokitaka kipo kwa watu. Halo, kipo kwa nani? Kwa watu. Mchumba wako, baba mkwe wako ni mtu ambaye umfahamu. Sasa hivi inawezekana business partner wako ni mtu ambaye umfahamu. Bidhaa mlizonunua amenunua kwa watu ambao mwafahamu. Maana yake nini? Mwambie mwenzako usimchukulie poa mtu ambaye humjui. Unaweza ukawa mlango wako. Haya, naomba tusimame kwa dakika chache hapo. Tusimame jamani kwenye miguu faster, tusimame hapo. Haya. Toka ulipo hapo, badilishana namba na mtu mwingine kwa dakika 5, piga naye story, mfahamu jina lake ni nani, anafanya nini. Wewe nyie wakaka ambao mnahangaika sana kutongoza mademu, sasa leo ndo zamu yenu sasa. Nimewaletea hapa sasa. Unatakiwa uconnect. Umenipata? Uconnect. Kama wewe mdada mzuri usijisikie vibaya kutongozwa humu leo. Kwa hiyo chukueni namba za watu hapo faster mconnect. Lakini kama unafanya biashara connect hapo. Umenipata? Sasa hivi dunia sasa hivi ni kazi sana kukutana na watu, watu wako busy na waaminiani. Umenipata? Kwa hiyo ukimwona mtoto mkaka handsome kama vile mimi mrefu mweusi, njoo nikupe namba yangu hapa.
Kwa hiyo connect na mtu mwingine hapo. Usikae peke yako, dada unachati peke yako. Connect na watu hapo. Badilishana namba na watu, piga nao story. Piga story na mtu toka ulipokaa. Network na mtu mwingine, usikae tu peke yako. Nyie wadada mnaokaaga mko bize kwa kumpa kazi Mungu ya maombi, sijui atafute mwanaume mchumba, sijui mchumba nini, si ndio hawa wapo humu? Connect nao sasa, kuwa huru. Hii ni sehemu salama kabisa ya kukutana. Mtu aliyekuja kujifunza namna ya kujiongezea kipato, huyo ni mtu sahihi kabisa huyo. Ndio mwenyewe. Kwa hiyo badilishana namba za watu, jua wanafanya nini, jua wametokea wapi, wanafanya mambo gani. Usikae sehemu moja kama mlingoti. Unakaa sehemu moja kama mlingoti wakati hata demu huna. Unazingua. Unakaa sehemu moja kama mlingoti wakati huna relationship inayoeleweka. Mama, network na mtu hapo, mfahamu brother, unamfahamu mwamba huyu? Mwamba huyu yuko free. Chukua namba yake huyu hapa jamaa. Wazee nyie vipi, mbona mmekaa tu mmetulia huku? Network na watu hapo, sio mnazubazuba. Wewe dada wewe. Sasa unafanya maombi kanisani kutafuta mchumba wewe au? Unafeli sister, connect hapo. Unaweza kukuta kuna mume wako humu ndani. Katika jina la Yesu, leo na wa connect watu humu ndani. Leo kuna kitu kinaweza kutokea hapa. Leo nafanya mambo. Kwa hiyo network na mtu mwingine hapo. Usijisikie vibaya. Kwa dakika chache network na mtu mwingine hapo. Unaweza kuna mtu mwingine hapo akawa mama mkwe wako hapo baadaye hapo. Huwezi jua. Nyie wazee mbona mmekaa huku? Mnafeli mapiskali zile kule, mnafeli nyie wazee. Mnaogopa hata mimi nimewaconnect hapo. Mnafelije? Mambo ya muhimu hayo. Ha! Dogo vipi? Fresh. Unaitwa nani? Nani? Ismail, nipe tano za mwanangu. Tano gani hiyo? Ah, umetisha sana mwanangu. Okay, safi sana. Sasa hii ni networking session nzuri sana. Okay? Haya. Nitawasonta watu watatu waje waniambie amekutana na nani na nani na nani. Nataka nitoe zawadi kubwa kwa watu hapa ambao wamekutana na watu wengi sana. Mfahamu jina lake, niambie anafanya nini. Okay? Yuko wapi? Anafanya kitu gani? Anaishi sehemu gani? Mfahamu mtu brother, ume network na watu au unatoa macho tu ndani? Jamani, pesa zenu zipo kwa watu, hazipo wewe unayetafuta pesa connection ndio zipo humu ndani, watu hawa hawa. Yuzo, mbona uconnect mwanangu? Eh?
Jana wangu nimechakana hapa.
Simwambii pala sana yule jamaa. Okay? Network na watu jamani, usiogope. Bao dakika 2. Safi niambie.
Namba yako napataje?
Chukua namba yangu hapo. Mimi sina tatizo. 0713 1 0713 918 918 0713 918 368 368.
Kwa blaza.
Fresh.
Nipe namba simu.
0713 918 368 68.
300 918 368. Jina?
Mwijage. Mwijage. Okay, sawa. Sasa nataka niwasonte watu watatu. Watakuwa wanawake wawili, wanaume mmoja. Fresh, umefanikiwa?
Ndio sasa hizi nimekubali tena kwenye simu ya madam.
Umekubali?
Alafu hii ina shida ya window, nataka ipigwe window.
Ah, okay basi. Kwa tu display sasa hapo ili nitembee na zile mambo. Fast tayari. Haya, nataka niwasonte watu watatu. Naanza na Ismaili hapa. Ismaili wewe vipi? Njoo sasa wewe nimetoa kazi hapa. Umefahamiana nani huko? Ismaili anataka kulia. Kwa hiyo Ismaili mwanangu unaniangusha au? Unazingua Ismaili. Haya. Naanza na dada huyu hapa aliyependeza. Spatolo. Wewe hapa.
Umekutana nani na nani na nani? Umeiloga mic nini au? Hello. Naona dada ameloga mic, ngoja tutengeneze mic. Okay. Nimeona mic. Eh?
Hapo maana yake lazima uache kutumia mic.
Niache.
Wakiwasha projector lazima uache kutumia.
Ah. I say mambo ni mengi. Kule sina nini.
Uchague kati ya projector na mic.
Ah, basi haya. Sawa. Haya jamani, sasa nimeambiwa kwamba nichague kimoja. Na mimi niko tayari. Nasema kati ya projection kwa sababu mambo mengi nilikuwa nayaongea ili mlikuwa myaoni kwa sababu nilikuwa napenda muone vile vile. Sasa bahati nzuri projection imekaa sawa lakini mic haiko vizuri. Lakini sasa mimi niko tayari kuongea. Hiyo siko fresh eh? Poa kabisa.
Iko juu sana.
Ah, sijui. Si mnaona huko jamani au? Mnaona eh?
Shusha kidogo.
Nipeleke kwenye historia yangu pale. Shusha, shusha chini chini chini.
Shusha kidogo. Shusha kidogo. Shusha kidogo.
Shusha kidogo chini.
Shusha nani?
Hapa hapa hapo hapo.
Shusha, shusha kidogo.
Hapo.
Shusha, shusha. Hapo hapo.
Nianzie hapo au hapo?
Hapo hapo.
Hapo imeiva sana.
Rudi juu.
Hapo imeiva.
Kwenye ile picha ya kwanza. Hii hapa.
Hapo, hapo, hapo hapo.
Hii. Hapo. Haya jamani.